Na UKARIBU ni jambo moja na kuendana ni kitu kingine. Na mtu ambaye una UKARIBU naye haina maana ya kwamba mnaweza kuwa mnaendana. Chukulia mtu ambaye naweza kusema hamna kitu afu unamfanya kuwa ndo kila kitu kwako, ni kosa kubwa. Ndugu mtazamaji wa Samngax TV, ninayo furaha sana kwa namna ambavyo unaendelea kuungana nami kwa kutazama videos na unaendelea kusubscribe, unaendelea kushare hizi videos kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Ninajivunia sana uwepo wako, maana wewe ni mtu wa thamani sana kwangu. Bila wewe nisingekuwepo hapa nilipo. Karibu leo ambapo tunakwenda kuangalia mada nzuri ya kuendana dhidi ya UKARIBU, au unaweza ukasema UKARIBU ambao unaweza ukawa nao na mtu fulani dhidi ya kule kuendana na huyo mtu. Na tutakwenda kuona sababu za msingi ambazo zinaweza zikawa ni viashiria ya kwamba huyu mtu unaendana naye, you are compatible, kimombo anasema hivyo, ambazo zimefanyiwa research na vyuo kadhaa ikiwemo chuo cha Texas Marekani pamoja na chuo cha California. Tutaziona hapo mbele. Walifanya utafiti na wakathibitisha ya kwamba ili watu waweze kudumu kwa muda mrefu, basi wanahitaji kufanana katika hivi vitu. La sivyo, ikiwa mna UKARIBU tu lakini hakuna hali ya kufanana katika haya mambo ya msingi ambayo tutakwenda kuyaona hapo mbele, basi bila shaka mahusiano yenu yako hatarini, kwa sababu mtakuwa na mahusiano ambayo mtakuwa mna UKARIBU wa kupiga stori, wa kucheka pamoja, wa kufurahi pamoja, umeamkaje, umekula nini, unaendeleaje, siku nzima stori ni hizo, lakini hakuna. Utafiti huu ulifanyika mwaka 2021 chini ya uongozi wa Samantha Joel akiongoza jopo la wataalamu kwa ajili ya kufanya uchunguzi ni nini hasa ambacho kinafanya mahusiano ya kimapenzi yawe na mafanikio zaidi. Walitumia mahusiano 11,000 na wakichukua data toka katika tafiti zingine 43 kwa ushirikiano wa taasisi zisizopungua 85 ikiwemo chuo cha California pamoja na Texas. Katika hiyo research walibaini hoja kuu tatu za msingi ambazo hizo zikiwemo katika mahusiano, kwa watu walio katika mahusiano, basi kuna uwezekano mkubwa mahusiano hayo kuweza kuwa na mafanikio makubwa zaidi. Sasa kabla sijafika katika hizo hoja kuu tatu ambazo walizibaini katika hizo tafiti, nikupatie kwanza maana ya haya maneno mawili ambayo leo tunakwenda kutofautisha, UKARIBU pamoja na kuendana. Ninapozungumzia UKARIBU maana yake ni nini? Nazungumzia ile hali ya kuwa na mawasiliano ya mara kwa mara, kuchekeshana kwingi, kuwa na nikisema UKARIBU naona kama like unanielewa, UKARIBU, mna UKARIBU sana, ile umekula, umeamkaje, sijui umeenda wapi, umefanya fanya nini, yaani ule UKARIBU ambao karibia kila kitu unachokifanya mwenzi wako unakuwa unakijua, mnapeana taarifa. Huo ni UKARIBU. Sasa ukiachana na huu UKARIBU ambao unaweza mkanao kwa mawasiliano, kuna kitu kingine ambacho ni kuendana. Sasa huku kuendana ndiko ambapo tunakwenda kuangalia sasa hizo fakta kuu za msingi ambazo ziligunduliwa toka katika hizo tafiti. Sasa kuwa na UKARIBU ni jambo moja na kuendana ni kitu kingine. Na mtu ambaye una UKARIBU naye haina maana ya kwamba mnaweza kuwa mnaendana naye. Wengi ni mashahidi ya kwamba wamekuwa kwenye mahusiano na watu ambao mwanzoni katika ile honeymoon stage ambayo nilielezea kwenye somo lililopita, wamekuwa ni wakifurahi sana, wakiwasiliana sana, mahaba moto moto, lakini baada ya muda wakaja wakashangaa mambo yanakwenda kuzima taratibu kwa hakika. Baadaye ndio mtu unagundua ya kwamba nilidhani nina mtu wa maana, kumbe sio mtu ambaye tunaendana naye. Na miongoni mwa makosa makubwa ambayo wengi watu tunafanya kwenye mahusiano ni kumchukulia mtu ambaye naweza kusema hamna kitu afu unamfanya kuwa ndo kila kitu kwako. Ni kosa kubwa sana. Shida kubwa tunakwama wapi? Tunakwama kwenye hiyo hali ya UKARIBU ambao tunakuwa nao na kudanganyika kudhani ya kwamba hao ndio tunaoendana nao. Sasa kwenye habari ya compatibility, mambo makuu ya msingi ambayo unapaswa kuyazingatia ya kukujulisha kwamba huyu mtu mnaendana naye na mkikaa naye kwenye mahusiano mna uwezo wa kudumu kwa muda mrefu.
Jambo la kwanza ni communication style, au tunaweza tukasema ya kwamba namna ambavyo mnawasiliana. Namna mnavyowasiliana ina uwezo mkubwa wa kudetermine ya kwamba mahusiano yenu yanaweza yakadumu kwa muda kiasi gani. Yanaweza yakakaa muda mfupi au yanaweza yakadumu kwa muda mrefu zaidi. Hiyo tunategemeana kwa namna ambavyo mnawasiliana, hasa ninyi ambayo mpo kwenye mahusiano. Tafiti zinatuambia ya kwamba watu ambao wana similar communication style wanaonekana kudumu zaidi, zikiwa zinaonyesha kwamba ni almost 80% ya watu ambao wanawasiliana kwa namna inayofanana wana uwezo wa kudumu zaidi kwenye mahusiano ukilinganisha na wale ambao wanawasiliana katika namna ambayo ya tofauti. Ninaposema habari ya kufanana katika mawasiliano, sina maana ya kwamba labda muwe mnatumia maneno sawa au labda muwe mnazungumza kwa lugha moja. Ninachojaribu kumaanisha ni ile ya kwamba mnawasilianeje hasa pale mnapoingia katika nyakati ngumu. Mawasiliano yenu yanakuwa katika utaratibu upi hasa pale mnapoingia katika hali ya marumbano. Mnapofikia katika pointi ya kuanza kubishana, katika pointi ya kuwa na utofauti, approach zenu katika hayo mawasiliano yenu zikoje? Sasa kwa wale ambao wana similar style au wana namna ambayo inafanana, nitolee mfano, let's say labda umepishana na mwenzi wako, alafu katika kuwasiliana kwenu katika hicho kipindi, mmoja akawa mkimya wakati mwingine anazungumza, au mwingine akawa yuko radhi kukubali kushuka wakati mwingine anapanda juu. Hawa watu ni rahisi zaidi kumaliza migogoro yao na mambo yakakaa sawa na maisha yakaendelea kwa amani. Na hivyo basi kuna uwezekano mkubwa wa haya mahusiano kuweza kustahimili migogoro mingi ambayo itatokea katika mahusiano na mwisho wa siku kufikia malengo yaliyo kwenye mahusiano. Tofauti na wengine ambao katika nyakati ngumu, katika migogoro, mawasiliano yao kwa namna yalivyo, mmoja akipanda mwingine naye anapanda. Sasa ikiwa hakuna ambaye anakubali kushindwa kwa namna iwayo yoyote, nyie hamwezi kuendelea mbele hata siku moja, kwa sababu kila mtu anahitaji kuwa mshindi na hakuna ambaye anakubali kushuka. Na ikiwa wote mnapambana kuwa washindi, ina maana hamtaweza kupata suluhu ya matatizo yenu. Na ikiwa hamtaweza kupata suluhu ya matatizo yenu, kuna uwezekano mkubwa mkaendelea na maisha ili hali mkiwa mna migogoro ambayo imefunikwa chini, na hiyo migogoro ambayo mnaendelea kuifunika, mwisho wa siku itakapokuja kuibuka inakuwa ni bomu zaidi ya nuclear ambayo itakuja kuwalipua na kuwasambaratisha vibaya mno. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi ni namna mnavyowasiliana. Mnawasiliana kwa namna ipi? Ina mchango mkubwa zaidi kwenu. Kwa hiyo angalia zaidi mtu ambaye namna mnavyowasiliana, namna mnavyoshughulika na migogoro ni namna ambayo inaweza ikawasaidia kustahimili migogoro na maisha yakaweza kuendelea. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, watu wenye malengo yanayofanana. Nisikilize vizuri sasa hapa. Unaweza ukawa na mpenzi wako ambayo kimsingi malengo yenu hayafanani, vipaumbele vyenu havifanani, na hakuna ambaye yuko tayari kujali vipaumbele vya mwenzake. Nyie mko hatarini. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa malengo yenu hayafanani, maana kila mtu atakuwa yuko busy na malengo yake. Ikiwa kila mtu yuko busy na malengo yake, kila mtu ameweka kipaumbele katika malengo yake, na hakuna muda wa kusema ya kwamba mmoja yuko tayari kusapoti mwingine, mmoja yuko tayari kusacrifice, kujitoa muhanga kwa ajili ya malengo ya mwenzake. Maana hiyo hadi kufikia hiyo point nyie tayari mshagawanyika, ni pande mbili tayari hizo. Sasa ikiwa ni pande mbili toka mwanzoni kabisa, amini amini na kuambia hayo mahusiano hayana asubuhi. Kwa sababu ikiwa mwanzoni kabisa tayari mko tofauti, hamwezi kuendelea mbele katika hatua ambazo zinafuata, kwa sababu hapo tayari kuna migogoro mingine itakayoibuka, kuona ya kwamba mmoja anapendea zaidi upande wake, mwingine naye anavutia zaidi upande wake. Lakini ikiwa ni watu ambao malengo yenu yanafanana, ninaposema kwamba malengo yanafanana, sina maana kwamba labda ikiwa mimi na ndoto za kuwa daktari na basi mpenzi wangu naye awe na malengo hayo ya kuwa daktari. Hapana. Inawezekana wewe ukawa una malengo ya kuwa engineer, mimi nikawa na malengo ya kuwa daktari au na malengo mengine katika maisha yakawa tofauti. Lakini wote kwa pamoja tukajua ni kipi hasa ambacho tunakihitaji katika mahusiano yetu kupitia haya malengo yetu. Kwa hiyo tukajikuta ya kwamba tunasapotiana katika haya malengo yetu kwa pamoja.
Nitabeba malengo yako kama ninavyoyabeba yangu. Nitakuwa tayari kujisacrifice, kutoa muda wangu, kutoa kila kitu kinachowezekana kuhakikisha kwamba mipango yako na malengo yako inafanikiwa. The same na wewe uwe na utayari wa kusacrifice, wa kuchukua hata maamuzi magumu, wa kupambana na kuweka kipaumbele malengo yangu kuhakikisha nayo yanafanikiwa kwa maslahi ya familia. Kwa hiyo mkifikia hii pointi ya kwamba tuna vitu tofauti, tuna interest tofauti, lakini tunajua nini tunakihitaji kama familia, tuna uwezekano mkubwa zaidi wa kudumu pamoja na kufikia malengo makubwa ambayo tunatamani tuyafikie katika mahusiano yetu. Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu ni ukweli au niseme uaminifu pamoja na uwazi katika kujielezea mtu mmoja kwa mwenzake. Ninachomaanisha ni hichi. Kuna muda unaweza kuwa una mpenzi wako, uko naye kwenye mahusiano, lakini kimsingi kuna vitu fulani ambavyo huenda akiwa navyo au akiwa anajisikia anaweza akawa anapata utata sana katika kukuelezea namna ya kukuanza. Ndio maana mara nyingi huwa inashauriwa ya kwamba unapoingia kwenye mahusiano jaribu kuchukua mtu ambaye anaweza akawa rafiki yako, ambao mnaweza mkawa mnapiga story sometimes, kiasi kwamba hata ikiwa kuna vitu ambavyo ni tata kidogo ambavyo ni complex, anakuwa yuko free, yuko huru kuweza kukuelezea. Ikiwa kuna jambo fulani haliko sawa, anakuwa yuko huru na anajisikia amani kuja kukuelezea kwamba kuna hiki na hiki hakiko sawa. Ikiwa kuna mahali umekosea, anakuwa yuko free kukukosoa ya kwamba hiki na hiki hakiko sawa, ni vyema tukaenda hivi na hivi. Mkiwa katika mahusiano na mtu wa hivyo, kuna uwezekano mkubwa sana wa kudumu kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu kati yenu hakutakuwa na changamoto ambazo hazitashughulikiwa. Hakutakuwa na matatizo ambayo yatafunikwa. Badala yake kila kitu kitakuwa kikiwekwa wazi. Kila mtu anajua ya kwamba mwenzangu kuna hiki na hichi hapendi, kuna hichi na hichi anapenda, kuna hichi na hichi hakiko sawa, kuna hichi na hichi kiko sawa. Tunaendelea na nini? Tunaendelea na maisha. Lakini mkifikia point ya kwamba tunaogopana kiasi kwamba mimi na kitu natamani nikwambie, lakini naona hofu kuja kukufesi ili niweze kukwambia hichi kitu. Ikiwa naona hofu, ina maana hicho kitu mimi nitaendelea kukaa nacho moyoni, na kadri ninavyoendelea kukaa nacho moyoni kinaendelea kuniumiza na ninaendelea kulimbikiza, kwa sababu itatokea leo, kesho na kesho kutwa. Mwisho wa siku hivi vitu vitakuja kuanza kunijengea mimi mtazamo wa tofauti kabisa dhidi ya mwenzi wangu, dhidi ya mpenzi wangu. Na mwisho wa siku nitaanza kumtazama kwa namna tofauti na nitaanza kumuona kama ni mtu ambaye asiyenipenda, ni mtu ambaye asiyenijali. Sasa hiyo nayo ni taa nyekundu ambayo inakuonyesha kwamba hapo tulipofikia ni sehemu ya hatari zaidi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuwa na mtu ambaye anaweza akawa mkweli kwako na akawa muwazi kujielezea kwa uhalisia wa namna mambo yalivyo bila kuogopa. Mambo makuu ya msingi ambayo yaligunduliwa baada ya hizo research kama ambavyo nimekwambia, jambo la kwanza tumeona ni communication style, namna ambavyo mnawasiliana. Mawasiliano ndo kila kitu katika mahusiano yeyote. Ikiwa kuna mawasiliano mabovu, by any means, na hayo mahusiano lazima yawe mabovu. Jambo la pili tumeona kuwa na malengo yanayofanana. Mnafanana kwenye nini? Mna utayari kiasi gani kwa kila mmoja kuweka malengo ya mwenzake kuwa kipaumbele na kuweza kuyapambania kama ambavyo angepambania malengo yake? Ni jambo la msingi. Lakini jambo la tatu ni ukweli, uaminifu pamoja na uwazi katika kujielezea mmoja au katika kuelezea kwa kile ambacho anakiona kwa upande wa mwenzake, na hii itasaidia zaidi kuweza kushughulika na changamoto nyingi ambazo zitakuwepo. Kwa maana hiyo basi, unapokuwa na ukaribu sana na mtu kwenye mahusiano, jaribuni kuangalia na vitu vya msingi ambavyo vikiwepo kati yenu vinaweza vikawa msaada zaidi kuwafanya muweze kufika mbali, badala ya kuishia tu kuwa watu wa kuitana chimama, chibebi, sijui honey, darling, alafu baada ya muda mambo yote yanaishia hewani. Lakini sambamba na hayo, zingatieni zaidi zile tabia za mtu mmoja mmoja, individual traits au individual behaviors, nazo pia zina mchango mkubwa sana kuhakikisha ya kwamba mnadumu pamoja katika hayo mahusiano. Zaidi ya yote, Mungu awabariki sana, aendelee kuwapigania katika mahusiano yenu. Karibu tena, usisahau kusubscribe pamoja na kushare hii link ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Samngax.